Yakitoka kwa wananchi na mara kadhaa tumesikia kauli ya rais akidhihaki hawa watu wanaolalamika kwamba kuna vitendo hivi, lakini juzi tumeelewa ametoa statement. Unadhani kwa nini kuna delay ya rais kuchukua hatua dhidi ya vitendo hivi? Kwa yani leo wewe unawezaje kutuambia rais ana nia ya dhati kuchukua hatua dhidi ya vitendo ambavyo miaka miwili mfululizo vimekuwa vikitokea, hakuna hatua yoyote ile ambayo tumeiona imechukuliwa, serikali imechukua? Swali la pili, umesema vyombo vya usalama visiseme havijui hawa watu, na kwa sababu vimekuwa equipped, lakini vyombo vya usalama hivi, MZEE Butiku, ndivyo vinanyoshewa kidole na hawa waathirika wa haya matukio. Je, unataka kutuambia kwamba Watanzania waendelee kuviamini hivi vyombo vya usalama pamoja na ushahidi wa kimazingira unaonyesha kabisa wao ni sehemu ya watuhumiwa wa matukio haya?
Nianze na la mwisho hilo. Vyombo vya usalama ni binadamu tu, unaweza ukawa wewe na huenda miongoni humo wamo wengine, kwa sababu usalama ni watu wengi. Kwani humo hammo? Na waulizeni, ndio kila Mtanzania kwa mujibu wa katiba yetu ni mtu wa kuhakikisha kwamba taifa hili linalindwa. Vyombo vya usalama ni watu kama sisi. La kwanza kabisa, si wote, wamo wachache wanaofanya hivyo. Lakini tunachosema kuhusu vyombo vya usalama ni kwamba lazima wawajibike, hasa viongozi wao. Ukipewa kundi la kuongoza na kuongoza vyombo vya usalama kama hivi, idara ya usalama wa taifa, polisi, jeshi, majeshi yote ya mageti, umepewa wewe. Mambo ya aibu yakitokea ndani ya vyombo hivyo, chochote kile, nani unamuuliza? Kwa mfano, ninyi ni wazazi hapa, watoto wakiwa wahuni katika nyumba zetu, unatembea barabara unauliza kila mtu, utauliza mzazi. Kwa hiyo tunachosema kuhusu vyombo vya usalama, si wote, hatutaki walaumu wote, wako ndani mle watu wa hovyo, wamefundishwa vizuri, lakini hawakuiva kiusalama. Tunatazamia viongozi wao wawe wanajua hilo la kwanza. Na kwa hiyo ningependa uendelee kuamini vyombo vyako vya usalama, lakini uvidai viwajibike, kama anavyosema katika statement yangu. Wasituambie hawajui. IGP asituambie hajui. Mkurugenzi wa usalama wa taifa asituambie hajui. CDF ndio mkubwa wao wote, na mule kuna idara za habari, wasituambie wote hawajui. Ndio maana unaona wanafuatana na rais wakati wote. Sifuatani na rais mimi, wala wewe ufuatani naye. Wako wao karibu naye, wamemzingira hivi, lazima wajue, la sivyo hawana sababu ya kuwa pale. La pili, ni kweli tatizo hili tunalozungumza, mauaji, kuteka watu, kunyanyasa watu, halikuanza leo wala halikuanza na huyu, limeanza wakati Magufuli yupo na huko nyuma kabla, na wakati wa Mwalimu lilikuwepo. Mimi nilikuwepo, lakini wakati Mwalimu aliwaadhibu. Mnakumbuka Mwinyi aliresign kwa sababu watu wa usalama walifanya mambo yasiyostahili, akawatoa. Mnakumbuka Mwalimu amesahihisha jeshi la polisi mara moja, akaliengua lote, akajenga jingine. Mnakumbuka idara ya usalama iliisha kutenguliwa yote, viongozi wao wote wakaondolewa, wakawekwa wengine. Mnakumbuka mzee Natepa alikuwa waziri marehemu, sasa Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Watu walipotoroka magerezani hakuwatorosha yeye, lakini alilazimika kuwajibika. Kwa hiyo jambo la kuwajibika naona kama linafifia. Huwezi kuwa na watu wanakufa, wanaenea kila mahali, kwenye bahari, mwenye maji na nini, halafu wewe ni waziri upo tu unasema rais ameagiza, unangoja akuagize? Tayari amekupa kazi, wajibika. Ndio, usingoje rais usema rais ameagiza. Rais kazi yake ni kuambiwa ili aagize, lakini kabla ya kuagiza yeye atakuwa amepata taarifa kutoka kwako. Kwa hiyo wajibu wa kwanza ni wa kwako.
Mzee Butiku, mimi nilikuwa na swali moja kwamba pamoja na haya yanayotokea, kumekuwepo na hoja ya kwamba nchi kama nchi yao rais afikiri swala la kuwepo na wachunguzi wa haya mambo ambao sio ndani ya sisi wa Tanzania. Kwa na au kama Tanzania kuwepo na hii tume ya majaji, lakini kuna wale watu wa Scotland Yard, kitu kama hicho. Kwa umri wako wa kuwepo hapa Tanzania na kutumikia hili taifa, kwa haya yaliyotokea tuseme miaka hii takriban 10 sasa, tunahisi tuna wajibu wa kwenda huko kutafuta wachunguzi wa haya mambo ambao sio katika sisi.
Labda inapokuwa lazima wakati vyombo vyenu katika eneo fulani la utaalamu mnaona kama hawajapata, ni kama vile kujenga bandari au kupata watu wafundishaji chuo kikuu au wajenzi wa mabarabara. Tunao Wachina hapa wanajenga jenga mabarabara na majengo yako, mambo fulani tunapungukiwa pungukiwa hivyo, lakini kwa kawaida hamwezi kuwa na miaka 62 ya uhuru mkashindwa kujua wahalifu ndani ya jamii yenu. Na kama anavyojua ninavyosema hivyo, wanatoka wapi? Kuingia mwenye gari juzi, wakaenda kumchukua yule mzee. Ni wanaume wa nani? Mimi niliwahi kuwa RC Mara, katokea mambo haya haya, nikawaita wote, nikasema rudini muende muwajibike huko. Walirudi wana majibu ya kila aina ya kukata mikono na nini. Nikasema yale ya ambayo serikali inasema ya sheria ya kukata mikono muache, lakini yale ambayo ni ya jamii yenu ambayo mnaweza, baba, mama, mjomba. Walikwenda mwezi mmoja, tulikusanya silaha 128. Wakina mama wanasema huyu amenichosha, kila siku anakuja ana damu. Wakina mama wengine wanasema huyu mwanaye mwisho mchukue, atakuja kuuawa huko. Wanajua, mnawajua, tunawajua. Wewe unaposema ndugu yangu, unamnyoshea nani kidole? Tunyosheane vidole sisi wote hapa. Na nishauri kwa unyenyekevu, nikiwa mzee hapa, ninyi ni vijana, mara nyingi nazungumza na ninyi. Unajua mnachoniambia? Tunaogopa, tutauawa, kuna mtu ataniua. Kama unaogopa basi endelea, na unachoogopa ndicho kitakumaliza. Kama leo ni kesho. Baba Taifa ametoka na waambieni ninyi, au huwa hamsikilizi? Na ninyi ni watu wa habari, msiogope. Mkiendelea kuogopa mtakuja kutawaliwa na wahuni na wauaji na wezi. Na ninyi mnisamehe, sitaki kusema mbele ya umma. Najua mnafanya kazi nzuri, lakini wakati mwingine mnalipwa kufanya mambo ya hovyo. Tunawajua, msifanye.
Umeniongezea basi.
Kuna swali pale,
Mzee Butiku, tumeona mjadala wa hili swala la utekaji mara kadhaa ukiibuka bungeni, lakini spika anazuia mjadala huu kujadiliwa bungeni. Kwa uzoefu wako, unahisi ni sawa mjadala wa jambo nyeti kama hili kuto kuendelea kujadiliwa bungeni?
wewe una ushahidi kwamba anazuia?
Ndio.
Hebu utoe hapa tuone.
Sina hapa lakini.
Usinipe kazi ya kusema spika anazuia, niambie anazuiaje? Tuzungumze hapa.
Wabunge walipeleka hoja binafsi bungeni wakati wa kikao cha bunge kilichopita kwamba kutokana na masuala haya ya utekaji, uhalifu, bunge liahirishe shughuli zake zote, lijadili hiyo hoja kama hoja ya dharura.
Ndio. Ndio. Ndio.
Spika akasema hii sio hoja ya dharura kwa sababu serikali tayari inachukua hatua. Wananchi wamechukizwa na kile kitendo kwa sababu lile ni bunge la wananchi na wanaamini kabisa kwamba liko kwa ajili ya kuwasemea wananchi. Sasa kile kitendo cha spika Kutokuruhusu wawakilishi wa wananchi bungeni walijadili hili jambo ambalo hata wewe umetoka hadharani kusema hapana, limezidi. Je, bunge lina nafasi gani katika jambo hili? Ndio swali la msingi wa swali langu.
Si kwamba walijadili. Mpina alitoa hoja wakajadili. Spika kwa busara yake akaamua alivyoamua, lakini hakufunga njia zingine, hakufunga njia zingine. Mpina amekwenda mahakamani nadhani.
No, labda hujamuelewa. Bunge lililoisha la juzi hapa, maisha ya Ijumaa iliyopita, mbunge wa Nkasi anaitwa Aida Khenani aliibua hoja binafsi akiomba bunge lijadili yanayoendelea katika nchi, watu kutekwa, kuuawa, kulawitiwa.
Ndio.
Spika akasema sina taarifa. Hajafika siku 5 ndio ameuliwa mzee Kibao katika mazingira yale ambayo mbunge aliibua.
Tuende na Mpina kwanza, acha ya Kibao.
Sio Mpina.
Hii hoja haimuhusu Mpina kwa sababu Mpina hayuko bungeni kwa sasa.
Sio Mpina. Swala la mauaji haya sio ya Mpina. Mbunge wa Nkasi juzi tu hapa, ilikuwa kama Jumatano iliyopita, aliibuka na kuomba spika tujadili jambo kabla mambo mengine. Spika akamwambia sina taarifa hili jambo, siwezi kuruhusu lijadiliwe hapa. Ndio hoja ya swali kwamba wewe kwa uwezo wako, kwa uzoefu wako, kitendo cha spika kuzuia wananchi kufikisha hoja zake bungeni zijadiliwe, na amezuia tukio limetokea mtu ameuawa, unahisi bunge linawatendea haki wa Tanzania?
Huyo si bunge, huyo ni spika. Na mimi ndicho ninachosema. Spika kwa busara yake ndivyo alivyoamua. Si spika? Ndio, ni spika pale ameamua. Sasa judgment mnaitoa ni hiyo, na mna haki. Mna haki ya kutoa. Ila jambo niwaambie jambo moja. Nani miongoni mwenu amekwenda kwa spika kumuuliza kwa nini alifanya hivyo? Nani?
Si alijibu pale pale.
Hapana, nauliza nani? Sasa ninyi ni media, mnapenda kuambaa tu. Hapana. Nani miongoni mwenu amekwenda akaomba kibali kwa spika kumuona akakataa, akamhoji hivyo hivyo, kwa nini ulifanya hivi? Kwa nini ulifanya hivi? Kwa nini ulifanya hivi? Na spika akajibu tukasikia. Na maswali yasiyoogopa, pointed kabisa. Nani? Sasa ukiniuliza mimi sio spika. Lakini ngoja nikwambie katika busara yangu, nitakwambia jambo ambalo sijamwambia mtu. Mpina alikuja hapa kueleza lile. Mimi ni mtu wa zamani, najua procedure. Nikasema katika katiba yetu, mnapo mambo magumu haya yanapotokea, kuna utaratibu wa kuyajadili bila emotion, kutafuta ukweli na bila kumwaibisha yoyote. Ndani ya bunge kila chama kina kamati ya bunge. Wanachama wote wa ile ya kwa mfano wa CCM wana kamati yao. Mambo yanapokuwa magumu kama hivyo yanavyomuhusu spika, mnakwenda kwenye kamati na waziri mkuu ndiye mwenyekiti, mnakwenda kwenye kamati kule, hakuna salia mtume, mnazungumza wewe wewe, mimi nasikia wewe, yote haya hisia yeye yanazungumzwa pale, mnayaamua, alafu mnayarudi bungeni kuyajadili bila kuwaletea wananchi mambo ya ovyo ovyo. Viongozi hamtakiwi kupeleka kwa wananchi mambo ya ovyo ovyo, nataka mpeleke kwa wananchi mambo yamenyoka. Nenda bungeni, mwende kwenye kamati ya bunge. Sijui kama alikwenda, lakini badala yake nimeona alifuata channel nyingine akaenda mahakamani. Kwa hiyo hilo jambo liko wapi? Mahakamani, si ndio? Na sisi mahakama zetu sio Marekani. Mahakama zetu hata hivyo nadhani tunakosea. Jambo likisha kwenda mahakamani hamlizungumzi mpaka lishughulikiwe kimahakama limalizike. Kwa hiyo tuache liendelee huko mahakamani sasa mpaka hapo litakapomalizika. Lakini hii isizuie maoni yenu kuuliza maswali kama hivi. Ila mimi nasema na narudia kuwashauri, ninyi ni watu wa vyombo vya habari, watafuta ukweli. Akifanya rais wa jamhuri, muombe mwende kwake na maswali ya kumuuliza, kwa nini hiki, mbona ulisema hivi, maana yake nini?
Kama ni waziri, kama ni spika, kama ni mzee Butiku, kama ni viongozi wenu katika mnazungumza huko. Kwa hiyo tujenge kusudi tunapopata maelezo ya vyombo vya habari viwe vinatoka kwenye horse's mouth. Mimi mara nyingi wamenipigia simu, unaonaje maoni hayo? Nasema mimi sitaki kushiriki katika hearsay. Mimi siko huko. Kwa nini usiende kumuuliza yule tukaona yeye anasema nini? Sasa mniambie, huwa mkienda wanakataa? Nani ameomba kumuona waziri wa mambo ya ndani hapa?
Kwanza hawakupi nafasi ya kuwaona.
Wacha hiyo.
Yes.
Ndio, sema hivyo. Nenda kwenye gazeti useme nimeomba hivyo na tukasikia, tutakuunga mkono. Rais wetu amesema, semeni, sikiliza. Rais alipokuwa anakutana na vyama kule Dodoma, alisemaje? Hakuna mtu mwenye haki ya kuhodhi madaraka ya nchi hii. Nchi hii si ya weko, si yake. Na amesema, anasema mnasikia.
Wasaidizi wake wamsikii.
Pili, nani profesa nani Mkanda aliporudi mara ya pili akaweka mambo ya katiba sijui na nini na rushwa. Mnajua rais alisema nini? Alisema, profesa, unazungumza rushwa. Unajua siku ukitaka kuja huku kugombea kama sisi, ujue utatoa rushwa, kwa sababu rushwa sasa ni sehemu ya maisha ya Watanzania. Ukiambia hivi na rushwa unasemaje? Nani amekwenda kwa rais kumuuliza alisema nini? Mimi naisema kwa kuirudia mara nyingi mara nyingi mara nyingi. Maana mimi rais wangu akisema hivi naogopa sana. Amesemaje? Amekata tamaa, amefanya nini? Na hapa ni press sitaki. Nasema kwa ajili yenu mnaweza mkachuja chuja. Mkiambiwa hivyo na rais mnamaanisha nini? Ni kweli ninyi mmekuwa wala rushwa? Rais mpaka amekata tamaa? Anasema maisha yenu sasa yamekuwa ya rushwa. Sasa mkimfikisha hapo, rais ni mtu tu, unaweza ukawa wewe leo. Kama wote ni wala rushwa, atafanya nini?
Mzee Butiku, mimi nimekusikiliza kuanzia mwanzo mpaka sasa, naona kabisa ni kwamba hili jambo la utekaji, ubakaji linakuumiza kama linavyoumiza Watanzania, na umefikia mahali kusema hawa watu waliopewa dhamana ya kulinda usalama wa wananchi wajitafakari. Tunafahamu na umesema rais anachukizwa na vitu hivi. Kwa sasa taifa lilipofika, lawama sasa kila mtu anamtupia lawama rais kwa sababu wasaidizi wake wameshindwa kuwajibika. Wewe umeshauri hapa wasaidizi wake wawajibike. Wajibu wa rais sasa kuhakikisha hili jambo kwanza, imani ya Watanzania kuhusu usalama wao na rais wao inaendelea kuwepo. Wajibu wa rais sasa, kama hawa watu waliowapa nafasi kuhakikisha sisi tunakuwa salama wameshindwa, wajibu wa rais ni upi? Tunataka kauli yako wewe Mzee Butiku.
Wajibu wa rais wa nini? Ni wajibu wa katiba. Yeye ndiye anachagua wale watu. Akiwa na hakika kwamba umezembea, anawaondoa. Lakini wewe ungekuwa IGP katika hali ya vurugu hii, tangu wakati ule vyombo hivi nasikia wanabishana, wanabishana, mimi sio mimi, mimi sio mimi, mimi sio mimi, ni nani? Wewe ungekuwa mmoja wapo, ungekuwa bado umekaa katika hiyo ofisi unafanya nini? Nauliza swali na waulizeni ninyi watu habari kusudi muende muandike vizuri. Tunazungumza mambo magumu, mimi najisemea tu kama mzee. Wewe ungekuwa IGP, tangu wakati wa Magufuli watu walikuwa wanaelea elea hapa, na rais anajua. Wakati mwingine Magufuli mwenyewe alisema nimeona mtu anaelea huku, sijui polisi alikuwa anakunywa chai huku. Hamjasikia watu wana katika mambo ya aibu, na hili la mauaji ni la aibu. Ungekuwa wewe ungemsukumia rais sasa atoke yeye akuache wewe.
Hayo unapendekeza wewe Mzee Butiku.
Haya nasema mimi, lakini anakuuliza wewe tujadiliane kwa sababu wewe ni mtu wa habari. Ndio, mtu wa habari ni mwalimu. Msiwe mnakaa mnakinga kinga hivi. Nenda kwa IGP umuulize kwa nini hujaona amechukua hatua. Hujui aliko. Sio kuja kuniuliza hapa. Wala sikufanya hisia, rais. Rais amemchagua IGP, rais amechagua mkurugenzi wa usalama wa taifa, rais amechagua watu wakubwa tu. Na nakwambia wanakaa naye. Nani kati yao amekwenda kuwauliza? Yule mtu wa Dodoma. Mama yule alikuwa ni askari yule.
Yaani askari
Ni askari. Ilichukua muda gani kumtoa huko alikokuwa?
muda kidogo.
Mpaka akaenda mahakamani. Muda kidogo. Ana nyota ya jamhuri katika bega lake. Unaweza ukavikwa nyota ukafanya kosa hilo alafu ikachukua wiki nzima hujulikani. Anakulinda nani huyu?
Ndio hapo sasa hoja inakuja, kama yeye aliwaamini akawateua na haya yanasema na wananchi, kwa nini usimshauri aondoe kama alivyowateua?
Kwani nasema nini hapa?
Haujasema
Sikiliza ninyi, najua tabia yenu, mnataka kutafuniwa kila kitu.
Umesema wawajibike.
Ninyi unajua, labda tungetoa hivi vyombo tukazungumza yale ya statement imekwisha. Unajua mngetoa tukatoa hii tukazungumza na ninyi. Unajua ninyi watu wanaoogopa na watuhumu. Nimesemaje hapa? Mtu mzima akisema kiongozi huo unasikia anasema nini katika jambo la jumla kama hili na lenye wawajibikaji. Nasema tunaye rais mmoja tu, sio wawili wala watatu, tuliyemkabidhi katiba ya nchi yetu ili aitumie kuongoza taifa letu na kulinda na kuhakikisha usalama wa Tanzania wote na wageni halali wanaoingia katika taifa letu na pia kulinda mali zetu. Huu ni wajibu wa kikatiba wa rais wetu anaotekeleza kwa niaba yetu. Kwa hiyo tumuunge mkono. Hakuna kukwepa, lazima kumuunga mkono huo mpaka atekeleze huo wajibu. Huwezi kumuondoa leo, wala hakuna mtu mwenye nia hiyo, labda mwenda wazimu tu. Kuna utaratibu. Pili, nimesemaje? Tusiseme tu hatuwajui. Wako katika majeshi, vyombo vyetu. Mmeondoa hii, mmeondoa
Yeah.
ninyi wakati wa uchaguzi, tuseme kweli, ninyi huwa mpo, huwa hampo, huwa hampo, hamlipi hela. Tazama, ninyi vijana mna umri mdogo, hamlipi huko, mnalipwa. Nani wanaovuruga uchaguzi kwa kuhesabu? Wewe umekaa muda mrefu, huwajui, na nakuona tu muda mrefu ndani ya tena you should be writing a book. Watu wengine wana vyombo kama vile ndio wanaandika vitu. Jana kwenye simu yangu nina vijana wawili wa CIA wanaeleza matatizo ya vyombo vyao na serikali zao na watu waliowaua na maeneo walioshiriki. Ndio wamechoka. Sasa ninyi mnapenda kaa migongoni mwa watu na mmekaa. Wewe unaona ni mtu mzima, umekaa muda gani hapo?
Na mimi
Umekaa muda gani?
Hapa au kwenye waandishi miaka 10
Kwenye hiyo kazi hiyo media miaka 10 hujui wala rushwa nchi hii.
wanajulikana na tunawaandika.
Sijaona jina uliloandika wewe.
Swali langu nyingine, Mzee Butiku, swali moja tu la mwisho, moja tu la mwisho.
Asante sana, tumeelewana. Moja
Umetusomea hapo wajibu wa rais kikatiba.
ndio
Swali langu mimi kwako, kwa tathmini yako wewe, huo wajibu rais wetu anautekeleza?
anatekeleza katika ngazi yake ile. Ndio maana nimesema tunaye huyu. Jana nikuuliza amesema nini?
Juzi
Juzi amesema nini?
kwamba vyombo
Ngoja aseme yeye.
Ameagiza vyombo vya usalama vimpelekee taarifa kuhusiana na yale
Hakusema hivi, amesema mambo mengi.
Ndio
Niambie kama rais aliposema ulikuwa unamsikiliza?
aliandika, hakusema, aliandika.
Alisema nini?
Kwanza alisikitika na tukio lenyewe na akaagiza vyombo vya usalama vichukue hatua.
Ndio. Hiyo ya mwisho amesema, lakini ningekuwa sasa hili najisemea, ningekuwa yeye ningetazamia mtu aje na barua ya kuresign. Nimekujibu? Ndio. Sasa mimi si yeye, ana utaratibu wa huwa lakini vile vile unajua ameomba jana, nimeenda na ile tumsaidie. Jana ametuomba sisi wote pamoja na machifu. Ni kweli huo ni wajibu wetu wa kikatiba wa wananchi pamoja na machifu pamoja na sisi. Lakini ndio maana nimesema hapa wako watu wenye taaluma ya kufanya hivyo. Na nimekwambia aliwahi kuresign mzee Mwinyi na nani marehemu sasa. So mimi ninachotaka kusema tu off the cuff, lakini statement nimewapa mnaweza kutafsiri, ni kwamba wakati umefika na tusubiri sana. Sisi wote ambao tunayo madaraka ya kikatiba na kisheria ya kuhudumia Watanzania kwa mahitaji yao yote, tuwajibike bila kungoja, bila kutazama mgongoni. Ikitokea kwako, beba lawama. Hivi niwaulize, rais angekuwa anafukuza kila mtu. Kwanza mmeona rais amehamisha watu wengi mara hapa mara hapa mara hapa mara hapa. Kwa nini? Mmemuuliza?
Alishasema
Ningependa uende kumuuliza.
ni mamlaka yake.
Hapana. Wewe huna swali.
Yaani alishasema mimi kwamba watu wanahoji kwa ninapobadilisha badilisha watu, hiyo iko ni mamlaka yangu, niulizwe mimi.
Mtu akisema mamlaka yake huna swali. Ndio tangia kwa mamlaka yake. Nenda muulize yeye kwa nini? Kwa nini anafanya hivyo? Wewe huna maoni.
Ishara. Naomba nafasi.
Wewe huna maoni juu ya jambo hilo? No, najua mimi nasema jambo la kweli. Unajua taifa, media wanasema ni fourth nini? Ni muhimili wa nne.
Muhimili.
Ndio mimi nikipita mzee Butiku mnatazama na naingia nyumba gani? Kwa sababu iko tabia ya uzee. Hamuijui? Tabia ya uzee, siruhusiwi kwenda kwa mabinti wanacheza dansi nikaenda kucheza cheza na huko. Lazima nilinde uzee ili niwashauri. Kwa hiyo ninyi na ninyi muwe tabia ya media. Mimi siku zote nasikia mnadai haki zenu, haki zenu, haki zenu. Ni vizuri na nataka mpate 100% haki. Lakini muanze kupambana kwa kweli kweli. Muende kwa watu kuuliza. Ningependa mkitoka hapa muende kwa nani, rais, waziri wa Home Affairs. Muulize, jana tuliona kama
Zomea.
wanakuzomea. Kwa nini mheshimiwa waziri? Kwani una ugomvi na wale watu? Sasa tengeneza maswali mengi pale. Muulize kwa nini wanazomea.
Akasaidiwa na Mbowe kupoza. Kwa nini wananchi wale walimsikiliza Mbowe kuliko huyu? Ninyi hampendi kujua. Kwa hiyo nirudie kusema, nirudie kusema tu sasa kwa jumla tu, sisi maswali yale yamekwisha, statement yangu ni mtasafiri. Haya mauaji hayafai. Wakati umefika sisi wote sasa, bila kuogopa, bila kujali vyama au nini, tusaidie nchi. Na mmoja wa kiongozi katika nchi ni rais, ana wasaidizi. Wale wasaidizi wamepewa maeneo ya kusimamia kwa mujibu wa katiba na wanagawiwa yale maeneo. Yakitokea mambo ya aibu katika maeneo hayo, lazima wale waliogawiwa maeneo hayo waonekane wazi wazi kwamba wanawajibika, wasitazame nyuma. Rais alishawapa. Nadhani inatosha. Asanteni.
Asante.
Tuende wote.